Kwa ufupi ni kwamba Sayyidina Umar anasema kunna julusu inda rasulillah dhata yaumi. Kwa ufupi anasema Sayyidina Umar kwamba tulikuwa siku moja tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipotokeza mtu ambaye alikuwa na nguo nyeupe sana na nywele nyeusi sana, hakuna yeyote katika sisi anayemjua, lakini pia kwake haionekani athari ya safari. Ile ni nchi ya jangwa, kama mtu ametoka mbali itakuwa ana vumbi kwenye nguo zake. Hana nywele nyeusi sana, lakini hatumjui. Akakaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaegemeza, akakutanisha magoti yake na magoti ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, akhbirni anil Islam, nipe habari kunako Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamweleza, an tashhad an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima sala wa tu'tiya zaka wa tasuma ramadana wa tahuja albaita in istata ilayhi sabila. Uislamu ni kushuhudia kwamba hapana wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na hakika Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na usimamishe swala, utoe zaka, ufunge Ramadhani na uhiji nyumba tukufu ukiweza. Yule mtu akasema sadakta, umesema kweli. Mpokezi wa habari hii au msimulizi Umar anasema tukashangaa, anauliza alafu anasadikisha, maana inaonyesha kama analouliza na alijua na yeye. Akaendelea kuuliza kuhusu imani. Mtume akamweleza nguzo sita zile za imani, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa khair wal qadari. Akamweleza nguzo zote sita za imani kwamba ni kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na mitume wake na vitabu vyake na siku ya mwisho na kadari, kwamba khairi inatoka kwa Allah, shari inatoka kwa Allah. Yule mtu akasema sadakta, umesema kweli. Kisha akamwambia niambie ihsani ni nini? Akamwambia al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni umwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona, na kama humuoni uwe na yakini kwamba yeye anakuona, kwa sababu Allah haonekani. Kwa hiyo uwe na yakini kwamba Allah, yani uwe kama kwamba unamuona. Ndio maana sema ka'annaka tarahu, kama unamuona, kwa sababu Allah haonekani. Akasema sadakta, umesema kweli. Kisha akamuuliza kuhusu kiyama, mata saa, kiyama ni lini? Mtume akasema mal mas'ulu anha bi'alami min as-sa'ili, aulizwaye hilo si mjuzi wa hilo kuliko muulizaji. Pale ndio maswahaba wakaanza kupata shaka, ina maana huyu anajua zaidi eh? Lakini akaulizwa dalili zake akazisema. Miongoni mwa hizo dalili ni mjakazi kumzaa bosi wake, na mengine wachunga ng'ombe, mbuzi, wale Wasukuma, wale wa Masai, wa Mang'ati, Wataturu, Wanyantuzu, Watusi na Waha, ambao walikuwa ni wavangwao Katambuga, watakapokuwa sasa ni mabilionia, wanajenga majumba ya kama si gorofa basi angalau atatafuta kenchi nyingi, mabati yaende kwa juu sana, vurugu tupu. Watakapofikia hivyo Waha wavankwao wakawa sasa yatatawaluna fil bunyani, dalili za kiyama na mengine na mengine. Sasa nilileta kisa hicho nikiwa na maana hii kwamba Uislamu ni sheria, imani ni akida, ihsani ni uchamungu wa ndani, haupatikani mpaka moyo usafishwe. Ndiko nilikokuwa napita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.